Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Kufuatilia sakata ambalo la mchezaji Feisal Salum kule Yanga baada ya kuweza pia kutokea kwa kile ambacho amekiandika kwenye Instagram yake. Nafahamu kwamba saa chache baada ya kuweza kuandika Feisal na kuweza pia kuwataka mashabiki wake waweze kumsaidia at least takriban pesa kadhaa ili kuweza kufika CAS, kwa sababu sakata lake pale TFF limegonga mwamba, na kuweza kuandika moja ya maneno marefu kweli kweli kuwaomba pia Watanzania na wapenda soka kiujumla waweze kumsaidia at least kwamba apate fedha ya kwenda kule CAS na kutatua sakata ambalo linaenda kumkabili. Na hii kwamba imekuja badala ya kuweza kuzungumza Rais Engineer Hersi, sasa imekuja tena Haji Sunday Manara amemjibu tena Feisal Salum baada ya saa chache kuweza kuposti hivyo. Haji Sunday Manara amemjibu na kuandika kwa kusema kwamba akimtolea uvivu Feisal Salum baada ya kiungo huyo wa Yanga Sports Club kuomba kuchangiwa pesa kwa ajili ya kulipa gharama za kufungua jadala la kesi kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo. Yani hapo naizungumzia CAS. Sasa ni aibu kubwa, ameandika hivyo Haji Manara, ni aibu kubwa kwa nchi na ni fadhaa na kuikosea pia taifa hili. Kwa mara nyingine tena Feisal anashiriki kuihujumu Yanga wazi wazi bila ya haya. Akasema pia kwamba tuko karibu kabisa na fainali kubwa mbele yetu. Rais wa nchi yupo bize mara kwa mara kuhamasisha Watanzania, lakini bungeni pia kupitia waziri mkuu wanahamasisha wakuu wa mikoa, ndiyo kama mnavyosikia. Kisha kaendelea kuandika kwamba anatokea binadamu anapotoshwa na watu wale wale kila tunapokaribia mechi kubwa, kwamba kutuletea mjadala wa jambo lake binafsi lisilokuwa na chembe ya maslahi ya taifa, kutuletea pia chokochoko. Akaendelea kuandika kwamba hivi hii siyo hujuma ya kusudi kwetu na kwa nchi. Mawakili wake, amesema kwamba meneja wake na hata redio zinapopushi ajenda yake kipindi hiki, tukisema wanatuhujumu kusudi tutakuwa tunakosea. Ameweza kuandika hivyo Haji Manara. Kwanza anachangisha nini wakati majuzi tu kaleta milioni 100 ya kuvunja mkataba? Kwa nini asichukue ile Vitz ya dalali wake akauza ili aende CAS? Ameandika hivyo Haji Sunday Manara. Feisal anaendelea kutengeneza ufa ndani ya mioyo ya wengi. Yanga hii unayotafuta huruma mitandaoni ndiyo iliyokulea na kukupa jina unalosafiria nalo hivi sasa. Yanga hii ndiyo iliyokufanya uwe na hilo jina ambalo hao wanaokudanganya leo walikujulia hapa. Ameandika hivyo Haji Sunday Manara, ambapo pia akasema kwamba mbaya zaidi, mchambuzi mpumbavu yule toka redio ile ile yupo front kuendelea kukupotosha. Taifa linasumbuliwa kwa sababu yako. Fei, nchi ipo katika vita ya ubingwa, wewe unashiriki vita yako ya huruma na kinafiki. Ameandika hivyo Haji Sunday. Akaendelea kusema kwamba unasema eti mama yako alitukanwa yeye na Yanga, nani kamtusi mwenzie? Kutuambia ulikuwa unakula ugali na sukari sio matusi na dhihaka kwetu. Ameandika hivyo. Akaendelea kwamba ni kweli mara nyingi umekuwa unatufanyia hivi kila tunapokaribia mechi kubwa, lakini kwa mechi hii tunathubutu kukwambia wazi kwamba wewe mhujumu unayetuhujumika bila kujijua. Wewe ni msaliti, wewe sio muungwana, hata chembe chembe huna za ungwana, unaihujumu Yanga. Wai usisubiri mechi ishe, wai iwe leo. Na kwa nini kila mechi yetu kubwa unarudia drama zako? Maana akaendelea kusema kwamba tushinde tusishindwe, hupati hata medali moja. Mjinga sana wewe mtoto, unafanya hivyo kwa maslahi gani? Yanga imekukosea nini cha ziada hadi uwe unatufanyia hivyo? Na huyo shankupe wako muuza nywele za maiti. Ameandika hivyo. Lakini baada ya kuweza kuandika hivyo, of course unajua wapenda soka wakaendelea kufuatilia kile ambacho kimeandikwa na Haji Sunday Manara. Lakini baada ya kuweza kuandikwa hivyo, kuna wana pia ambao wamekuja na wakaendelea kukomenti kile ambacho Haji Sunday Manara ameweza kuzungumza. Akaja kukomenti Ali Mbazi kwa kusema kwamba huyo mtoto Feisal niko na mashaka naye, sio mzima, kwa nini uombe kuchangiwa wakati una watu nyuma? Ameweza kuandika hivyo jumbe yake. Lakini so pia alikuja na kusema hapa, nadhani miongoni mwa zile comment ambazo waliweza kumcomment baada ya taarifa hiyo, akasema kwamba mpeni haki yake apite tu, lakini unajua mtu aking'ang'ania bana mwachie tu. Hivyo ndizo ambazo jumbe chache ambazo walipata kumcomment baada ya taarifa hiyo. So hiyo ni taarifa ambayo inaendelea pia kwa na mwendelezo.
Lakini tutakuja kupata na ukweli wake ni kitu gani ambacho kitakuja kuendelea kwenye hili soka. Endelea kuwa nasi na hii ni Nas Media TV.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.